Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanyie na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTVTanzania. PTVTanzania.
Yaani mnyama siku zote anaga yani kuogopa.
Mnyama hana shida kabisa.
Hana shida hata kidogo. Sisi yani leo wale wamekaa mapema wenyewe wanaogopa. Wanajua kabisa kazi yao.
Ngata kweli.
Yaani leo mjomba lao usio na wasiwasi. Kuanzia goli tatu wewe hesabu. Kuanzia goli tatu hesabu.
Mgeni atang'atwa kweli leo?
Anang'atwa bila shida. Kama kwake tulimpiga mbili hapa anawezaje kutoka? Na unajua kabisa kwa Mkapa hatoki mtu. Historia hiyo tunayo. Sisi sio kama Utopolo akija hapa anatia aibu nyumbani. Utopolo anatia aibu nyumbani. Wewe unapigwaje nyumbani na ugenini bwana?
Kwani kuna timu inaitwa Utopolo?
Ah, wewe unaijua Utopolo ipo. Inaitwa Utopolo. Yaani hawajiamini hao. Yaani wanaingia kwa mashaka. Wao wakimfunga Simba wanafurahi.
Wewe kibongo bongo hapa kuna timu inaitwa Utopolo.
Wanajijua wala hawana shida, hawana shida.
Sasa.
Sisi ndo mnyama. Yaani hatutaki shida. Hadi leo wanakaa mapema tu. Kiufupi, yani sisi tumemaliza. Kiufupi hapa tumekuja kukamilisha. Tumekuja kukamilisha. Mimi mwenyewe nimetoka jana Singida, nimeingia hapa usiku leo nimekuja kutafuta tiketi hapa. Nakuja kusubiria. Yaani sina pressure na timu yangu. Naiamini, naipenda vibaya mno Simba. Kwa hiyo nimekuja kwa kujiandaa kwa ushindi.
Bwana mtazamaji, kama mnavyomsikia jamaa ni kijana ambaye ametoka Singida kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu wa leo. Wapo vijana wengi, wapo mashabiki wengi wa Simba ambao wengine wako njiani wanatoka mikoa mbalimbali. Je, leo Simba atapindua meza dakika ya ngapi?
Yaani leo sisi kama kawaida yetu kuanzia dakika ya 15, yani tukikukosa dakika ya 15 basi ujue wewe kidogo unajitahidi. Yaani dakika 15 za mwanzo zile si huaga lazima tuna goli.
Dakika ya 15.
Dakika ya 15 sisi huwa tushakuwa tuna goli. Ila wakijitahidi sana hawezi kumaliza half time bila kupigwa. Yaani hiyo half time hawamalizi, lakini kawaida yetu dakika 15 tu. Sisi lazima, yani lazima yule Mbotswana alie. Dakika 15 za kwanza yeye kashalia tayari, wanaume tushauri kambani.
Ina maana jamaa atakuwa wamelala eti.
Wale hawana uwezo. Yaani wale kiufupi wamekuja kwa kuchanganyikiwa. Yaani wale wamekuja kukamilisha ratiba na kuja kuiangalia Tanzania ikoje. Wanaisikia tu Simba Simba. Wawaulize vigogo wa Afrika wanaijua Simba. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa hatuna pressure.
Yule jamaa anakuja hapa kutalii.
Yaani wamekuja kutalii kiufupi kuiangalia Tanzania ikoje. Lakini kwa kuja kucheza mpira tushawamaliza. Wewe kwako unapigwaje rafiki yangu? Nyumbani kwako dakika ya 4 ya pili tu chali, dakika ya 6 chali. Kiufupi wale hawajajiandaa, sisi ndo tumejiandaa, tunakuja kukamilisha matokeo. Yaani hapa tumekuja kukamilisha ratiba na kuhakikisha kwamba tumemaliza kazi yetu. Sisi tunaangalia mbele zaidi. Yaani tunataka tuwabebe tena mwakani kwa sababu mwaka huu wametutia aibu. Kwa hiyo tunataka tuchukue tena zile nafasi zetu, tuwashikilie tena, tuwapeleke. Kama watashindwa tena sijui, lakini sisi tunataka kazi yetu kuwabeba. Sisi kuwabeba ndo kawaida yetu. Yaani wao kama wameshindwa, sisi tunaendelea, na ndio unaona timu pekee Tanzania iliyobaki ni Simba peke yake, hakuna nyingine. Kwa hiyo sisi tuliwabeba na tutaendelea kuwabeba. Lakini Wabotswana wamekuja kutalii nchi na kuiangalia ilivyo. Sisi hatuna shida, wao kiufupi washapigwa. Yaani wameshapigwa kabisa. Kwa hiyo yani leo wamekuja kukamilisha. Na mimi nakwambia aggregate leo 5 kavu. Aggregate 5 kavu, Mbotswana anaondoka nyumbani akiwa amepigwa kule kwao 2 hapa 3, tumemaliza shughuli. Hakuna kuwazuia wachezaji wa Simba.
Goli 5.
Goli 5 jumla aggregate zinasoma 5 kavu wale. Hawana uwezo wa kuweza kuzuia hapa au kuzuia eti watoke hapa tuwapige goli moja. Aibu kwao tuwapige mbili hapo hapa tuwapige moja au mbili tena turudishie mbili. Tunataka tuongeze ili tuoneshe kwamba Tanzania Simba ndio timu pekee iliyokuwa kubwa na ina uwezo wa kupindua matokeo popote. Unaona? Wewe unaona sisi matokeo yetu siku zote uwaga tunaanza kama hatutaki hivi, lakini kila muda unavyokwenda na sisi ndio tunazidi kubadilika na tunazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo hapa watu walikuwa wanaona Simba ya kawaida tu, mwaka huu haieleweki nini, lakini sisi hatuna pressure na timu yetu. Tumejiamini na tuna uhakika kwamba tunafanya vizuri na tutafanya vizuri. Tulikoishia ndio tutakapoendelea. Kwa hiyo mwaka huu sisi tunajiamini na tuna uhakika leo tunaanza leo shughuli yenyewe. Yaani Afrika tunaipa habari leo. Leo Afrika tunaipa habari kwamba kuna timu Tanzania ile mnaoisikia ndio ipo. Kwa hiyo Tanzania tunaiamini Simba, tunaipenda Simba na wana Simba watakuja. Kiufupi bado asubuhi, lakini Simba wapo kama unavyojua chama letu.
Watu wanatoka huko, wengine Mlandizi, wengine Kibao, wengine Mkuranga huko Mbagala. Kwa hiyo saizi watu wanapiga piga viai nini waje kushuhudia mnyama.
Sawa sawa. Mnyama akimng'ata mtu.
Mnyama akimng'ata mtu bila pressure. Tena Mbotswana anang'atwa leo, aamini kama da. Mimi nilikuwa tu, yani kwa nini sijitoe mapema tukukutana na huyu, hii fedhea hii nyumbani na ugenini napigwa yote haya. Kwa hiyo anaona da, lakini basi nitafanyaje? Acha tu niende, aje kukamilisha ratiba. Yani anakuja kukamilisha ratiba.
Sawa sawa. Bwana Simba, tumeona mmekuja na kauli mbiu ambayo inasema kwamba sisi tuna Mungu. Kwa nini Simba amekuja na kauli mbiu ambayo inasema sisi tuna Mungu? Mmeona kitu gani?
Sisi tulivyoona hivyo kwa sababu wao kuna timu hapa Tanzania inasema sisi wenye nchi. Umeona? Sisi wao wanajifanya wenye nchi. Na mwenye nchi siku zote ni Mungu tu. Mwenye nchi siku zote ni Mungu. Wewe una nchi iko wapi? Oh, sisi tumesijui nini. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa tunasema sisi tuna Mungu. Kwanza tunamtanguliza Mungu mbele, alafu ndivyo tunaenda kufanya kazi yetu. Bila Mungu huwezi ukafanya chochote duniani. Kwanza Mungu, alafu mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunamuomba ili atusaidie kupata matokeo mazuri. Na tunamtanguliza yeye, ndio kwa maana tunasema sisi tuna Mungu. Hatuwezi kujipangia sisi kila jambo, lakini tunamwamini Mungu kwanza. Tunamtanguliza yeye, ndipo tunanyosha mambo yetu vizuri.
Kwa hiyo kuloga mmeacha?
Na uchawi siku zote hauchezi mpira. Aliyekwambia kwamba uchawi unacheza mpira huyo kakudanganya. Simba mpira mguuni, uchawi hauna nafasi kwenye mpira. Kwa hiyo kama kuna mtu anakwambia Simba wanatumia uchawi, uchawi waliuona uko wapi? Sisi hatuna uchawi, sisi tunacheza mpira.
Hamkanyagi nyungu siku hizi.
Sisi hatukanyagi nyungu, na hata hiyo enzi hizo waliokuwa wanakanyaga nyungu labda imeisha. Lakini Simba tunaamini mpira matokeo, mpira mguuni. Kwa hiyo tunaamini mpira miguuni na unachezwa mpira miguuni na kila mtu anaona. Sisi hatukai hapa kuona tumebeba sijui vidude gani, sijui kwenda kufanya nini. Tunaamini mpira, na ndio kwa maana wachezaji wetu wanajua kuna watu nyuma yetu wanatuangalia sisi. Kwa hiyo mambo ya kusikiliza mtaani huko, sijui Simba wameenda kwa babu gani, sijui wameenda, hayo ni propaganda tu za mitaani huko. Lakini Simba anacheza mpira na anajiamini kwa kucheza mpira. Na anaucheza mpira kweli kweli. Wewe unaujua mpira wa Tanzania. Simba anacheza mpira, hataki hayo mambo sijui ya kusema kuna dawa hii kaiweka, sijui kuna dawa hii. Kama ingekuwa dawa inafanya matokeo, Nigeria wangekuwa wanaongoza, kwa sababu wao ndio tunaamini wanaongoza kwenye mambo hayo. Lakini kwa nini timu zao kila siku hata robo finali hazipo wala nusu finali hazifiki? Simba anaenda mpaka robo finali. Maana yake anautumia sana mpira na anaucheza mpira. Kwa hiyo mambo mengine haya imani tu za watu. Hiyo imani tu za watu wanavyoamua kusema maneno yao, huwezi kumzuia binadamu kuongea. Lakini Simba siku zote anacheza mpira na anauamini mpira na mpira unaonekana.
Sawa bwana, tumeona Simba mmezidi kuongeza wahamasishaji wengi sana. Kwa nini Simba mmeongeza wahamasishaji? Mmeongeza Mwijaku, mmeongeza K Mziwanda. Inakuwaje? Mnaona kitu gani Simba mpaka mnazidi kuongeza wahamasishaji kwenye timu?
Yaani Simba tunachofanya vile, unajua kuna watu tunasema kuna mashabiki ambao wanaipenda Simba au kuna mashabiki maandazi. Mashabiki maandazi huwa wanamfuata mtu, hawafuati mpira. Umeona? Kwa hiyo labda wao walifikiria alivyoondoka Manara Simba itakuwa imeteteleka. Manara alikuwa hachezi mpira. Maneno yake hayawezi kusema kwamba yeye ndo alikuwa anashinda uwanjani. Umeona? Maneno inatakiwa uongee, lakini mpira uchezwe. Na ndo kwa maana watu walivyoondoka, kuna baadhi ya wana Simba kama wamelegalega hivi. Yaani wanaona na kuondoka yule jamaa kama sijui itakuwaje. Na ndo kwa maana tunarudisha ile hamasa kuwaweka watu kwamba wale watu waamini kwamba timu bado mzuri na timu ipo. Timu yao haijapotea kwenye njia, na ndio kwa maana tunaongeza wahamasishaji ili wale waliopo mikoani, waliopo hapa Dar es Salaam watoke majumbani waje kuiangalia Simba na waje kuipenda timu yao kama ilivyokuwa mwanzo. Simba mpaka saa hizi ulikuwa unaona hapa mazingira. Simba wanajaa hapa maeneo yote haya. Lakini sasa hivi kama Simba wanakata tamaa vile, ukiangalia na matokeo kwenye ligi kuu, mtu mechi mbili anakwambia mwaka huu tumepotea. Tumepotea vipi? Mechi mbili tuna pointi 4 bwana. Sare. Kuna wenzetu washapigwa mechi kadhaa huko. Lakini sisi sare tunasema vipi? Kwa hiyo kuna watu wanawafuata watu kwenda kwenye timu. Lakini mwana Simba yeyote anaipenda Simba, yani yeye siku zote hataki kuhamasishwa. Anaiamini timu yake na anajitoa kwenda moja kwa moja uwanjani. Ndio kama mimi singoji mtu anihamasishe au nimsikilize K au sijui nimsikilize Mwijaku. Mwijaku ni mwana Simba na anaipenda Simba. Na ndio kwa maana ameamua kujitoa kuihamasisha Simba na kuwahamasisha wale ambao walikuwa labda wanaona kuna mazingira fulani hayapo vizuri, wasogelee karibu, waje waisupport Simba na tuiangalie Simba kwa moyo, kwa nguvu na tuishangilie kama kawaida yetu. Kama kawaida yetu tuwashangilie kwa nguvu vijana wetu watupe raha. Tunatoka hapa tunaenda nyumbani tuna furaha kabisa yani. Kwa hiyo tuna uhakika na timu yetu.
Leo historia itaandikwa kwenye dimba la Mkapa ama itakuwa itaishia maneno tu mtandaoni kwamba historia historia? Leo historia itaandikwa.
Historia kama kawaida lazima iandikwe. Simba anaga dogo. Simba alafu ukimwambia tu mashindano ya kimataifa yani. Yaani wewe ukimuelezea kimataifa, hapa si chato yana kuna vitoto hapa vinatuzoea vinatukamia mechi. Sisi level zetu za kimataifa. Kwa hiyo ukitutajia neno kimataifa wanatujua. Ndio kwa maana tumekuja hapa kutumia nguvu kuhakikisha kwamba Kimataifa tunawabeba wengine na kuwapelekea kwamba waone Simba ni timu kubwa Tanzania na Afrika kidogo inajulikana julikana kwa kutokana na uwezo wetu. Sasa sisi tumekuja hapa kuandika historia, yani kuendeleza, sio kuandika. Kuandika tushaandika, tumewapiga hapa vilabu vikubwa, tulishaandika historia. Sasa hivi tunaendeleza historia kwamba tunaendeleza historia yetu tulipoishia. Kama mtu alikula hapa, alikula goli tatu, kidogo tu tupindue meza tu na sisi tufike huko nusu, lakini Mungu hakupanga tufike kule. Ndio maana nasema kila kitu kinapangwa na Mungu. Ndio maana nasema sisi historia tushaandika. Yaani leo tunaendeleza historia ya kuhakikisha kwamba pale tulipoishia mtu anakula zake za kutosha, akitoka hapa anaangalia uwanja ulivyo, anaangalia mandhari ya Tanzania, anaenda kupumzika kwake Botswana.
Au sio? Bwana, shukrani sana. Labda jina lako mwanangu?
Mimi kwa jina naitwa Musa Abdalla Likame.
Bwana, na hii inaitwa PTVTanzania. Ulishawahi kuiona mbwembwe zake au?
Nimeshawahi kuiona, nimeiona tukiingia mtandaoni tunaiona.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nikizungumza na shabiki wa Simba ambaye kazungumza maoni yake bwana kwamba leo ushindi uko wazi wazi. Leo historia itakwenda kuandikwa kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Japo leo mwitikio ni mdogo sana, bado tukiangalia sasa hivi mashabiki wa Simba inaonekana kweupe kabisa kwenye dimba la Mkapa. Ni watu wanajiuliza kuna hofu gani leo ambayo inafanya mpaka mashabiki wa Simba hawajaweza kufika hapa. Hebu tu sauti fresh niendelee. Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTVTanzania. PTVTanzania.